Hi guys, this is Mulamwah Oyando David, and the past 3 days zimekuwa like hell kwa life yangu. Kukuwa posted kila mahali, kukuwa trolled the past week, the other week also, and imekuwa ni noma sana kwa maisha yangu. Like kila time una produce ka video, ka clip kako unaweka pale online, unapata mtu anakuattack like from all angles, from your art, from how you look, from how you dress, from yani mpaka home vile mnakaa ni aje, mtu anaingilia life yako mpaka huko. So ika get to me sana, ikaniuma sana. And just 2 months ago, my girlfriend Carol Soni ali have miscarriage unfortunately. We were expecting our first baby. Na alikuwa OC, hata nikashare poster tukiwa OC nikapost, but hakuna mtu angejua ni nini ilikuwa inaendelea kwa life yetu hiyo time. But it was a really a bad moment kukaa OC till late. Natoka hapo maybe niko na show, naenda kwa show, nachekesha wasee kwa show, na najua dem ako OC amekaa. Namaliza show narudi, naenda kaa ni Talanta Mtaani na host, narudi bado tu hapo kwa bed ako hapo. And ili ni heartbreak sana. Nikaambia Caro, hizi kama ni hizi stuff zinaleta noma, tufanye hivi, tuachane tu nazo. We can do business, we can do a lot of stuff and still live a happy life. Caro came out through strong, akaniambia ni aje, David, don't stop, watu wengi wana look up to you, wewe endelea kufanya chenye unafanya. So nikajipick up tena, nimeanza kupush na sukuma YouTube wapi, but still hiyo energy bado wase wako tu nayo. Msee tu ana control left, right and center. Mtu ako na followers wengi, but la atumie hiyo place kujenga another artist, anatumia kubreak mwingine. Juu niko sure watu wengi wako DM za hawa watu wa followers wengi, wanawaambia ni postie hii, hawezi post hiyo, anataka tu kupull down kitu yenye ina grow already. So juzi mimi nikikuwa tu home juu ya hii quarantine and curfew and lockdown, nilikuwa tu home Kitale tunacheza draft na maboys wangu, nikafungua bundles kuangalia, mazee watu wamenilemea, Mulamwah na trend na trend kwa nini tena, na mimi nimenyamaza, sina issues. Napata unakuwa compared huko, wanasema sijui nini, sijui a lot of negative stuff from how you look, sijui unakaa 5 bob, sijui kaa nini. Okay, mimi naweza take hizo, mimi ni comedian, naelewa mchongo wa no, naelewa nini, but hizo vitu naniambia mimi hazitanikasirisha, zinakasirisha third party. Unapata madhe nyumbani anapigiwa, anatumiwa hizo picha, mzae penye place ya kazi ako nazo, anakutana nazo kwa gazeti. My brothers hiyo time bado walikuanga shule, wadogo primary, wanachekwa na wenzao, unaona, oh your brother looks like this nini, na affect pia hao ka third party. Okay, mimi nime take it, but immediate circle yangu ndo wanaumia na hiyo kitu. So hiyo time nikaona hizo negativity, nikasema mazee, hii ilitoka wapi? I was just having a peaceful life before all this, and nikasema maybe nikitoka kwa hiyo kitu maybe nitapumzika, like sitaface hizo vitu, my friends wangu, relatives hawata go through what they are going because of the comedy. So nikaangalia nikaona symbol yangu ya comedy ni hii shirt, and that shirt has a very touching story also. Story ya shirt ni epic. It's not just an ordinary shirt. Kuna day nikiwa home, that is kitambo kidogo, tulikuwa tumetoka kukatia ng'ombe nyasi na ule boy utusaidia kukata nyasi home. So tumekaa tu tunangoja lunch hapo hivyo, and nikapata idea niende ni shoot ka kitu hapo nje. Kutaka kushoot sikuwa na shati, shati yangu ilikuwa nimeacha kwa waya nje. So nikapika yenye kwa kitanda hapo. It happened ilikuwa yake yenye pia ametoka kazi nayo amekaa hapo. So nikavaa tu hiyo na nikasema kinyasa iko wapi, nikachukua ingine hapo nikavaa na nikashoot video. Sikujua inaenda anywhere. So the video went viral sana, and that's how nikaanza kutumia hiyo shati. And that guy alikuwa anatuchungia ng'ombe pia, grandmother wake alikuwa na work kwa homestead yetu pia. So walikuwa wanatusaidia job and she was very humble. Unfortunately ali pass on juzi. Ilikuwa mbaya sana because nilikuwa hapo kwa bed yake, sikuwa na cha kumhelp much, but akaniangalia kwa macho, she couldn't talk, the grandmother. Okay, hakuweza ongea, but sikuwa na doo, singe help. Unfortunately haku make it. She died. The grandmother alikuwa mpoa, alikuwa anatupikia na kila kitu, but tukasema okay, ni life. Tukang'ang'ana na huyo boy, sijui saizi yako wapi. But Hiyo shati ni hapo nilianza kutumia, sikujua hata inaenda wapi, like anything. Nikapost video zangu, wasee wana like. Kila time nataka ku give up, wana ni call kina DJ Worship, wananipigia, wananiambia, oya, wasee wanapenda hii kitu, as much as unapitia negativity, we do hivi, we shuka tu hiyo story, we achana na nini, achana na story za watu, we fanya vitu zako. But nikapush. So juzi ndo imenilebea, nikasema like why the negativity? Kama unapenda ule mse mwingine, we penda ule, kama upendi huyu, we shuka tu, si lazima uwatch. Hapo kwa follow button ijaandikwa ati ukijoin IG ama Twitter ni lazima ufollow mse, hajakwambia akipost, hajakushoeni. And ikaniuma sana, nikaenda nikachukua hiyo shirt, si ati niko na ingine, nikahang pale kwa waya penye ilikuwa. It happened that hiyo place nilihang hiyo shati, that's the exact place nilifanya video ya kwanza ile nimebeba kuku na baiskeli, that exact spot. And ikaniuma, nikajua hakuna take two ya hii kitu, so ni hivyo, once vile itaenda iende. Nikaichoma, nikaangalia, nilikuwa na feel by the way sana, and ilikuwa bad sana. Nikaona like ni post hivyo iambie wase like nimeshuka hii stuff and siitaki tena, sitaki msee aumie na kitu inafaa kuni make happy ndo inafanya inani make that much sad. So ni hivyo nikafanya, nikaitisha kiberiti, nikahang hapo, nikapea brother yangu mdogo hapo anaitwa Tony, nikamwambia Tony, nishike hii kamera, kuna kitu nataka kufanya. Nikamwambia madhe sawa, tutokeni. Nikaichoma tu hivyo na nikapost. Mi kwa akili yangu nilijua okay, Mulamwah sio anything kwa hii industry, nimekuja juzi, sijamaliza hata 1 year haijaisha. Nikasema like okay, hii kitu mimi nikichoma hata ni kama ni watu 5,000 wataona ni sawa, najua haina difference, there is no difference, there is no big deal. Okay, ndaichoma tu na mimi niishi life yangu, nitulie, niende low key, maybe hiyo gram sijui nifanyie nini, ama hiyo Twitter itulie tu, hakuna mtu atani attack nisipopost kitu. So nilipata shock sana after kupost, simu ilizima, nikaweka kwa charge hapo. Kuamka napata the whole internet is up. Kuwasha simu kila mtu it's about the video about Mulamwah everywhere, Mulamwah is trending, Mulamwah amefanya hivi, Mulamwah amefanya hivi. So wase wakasema okay, huu msee ako depressed, of which nilikuwa na feel vibaya, nilikuwa down sana. Depression siwezi sema ati nilikuwa nimekataa, sina. Ndio uko na kila kitu, uko na peace of mind, uko na kazi unafanya, but deep down you're just not happy, you are not actually thinking straight. And kupata hiyo influx yote ikabidi nimezima simu tena juu kila mtu was calling calls kila mahali, ikabidi nimetoa WhatsApp, what people are sending me pictures, people are doing this, email the same, DM ya everywhere, everybody is trying to reach to me. Na nikaona hii pressure inanipanda mob, siku expect I'll reach so many people. Nikachukua simu ya mtu mwingine hapo ndo at least nione wanasema nini. Kuingia pale napata a lot of comments, a lot of positive people, others are still negative about it, others wanasema it's not the right move you could have taken. But nikasema okay, ni life. Mimi nilipost, sikutaka kujua itaendaje. I posted. So nikaamua sawa, mimi si affectingi watu wengi, watu wangu 2,000 3,000 wenye wananijua, my friends labda ndo watakasirika na itaisha. Sikujua Mulamwah amekuwa big hivyo that anaweza trend, that alikuwa ana inspire watoto somewhere. Mtu akanitumia picha ya watoto wameshika Shujaz nikiwa wanasema wamesoma, wamefurahi, someone to be like Mulamwah. And it really touched me that actually wase huwa wanaona hizo vitu nafanya, as much as wana comment vibaya, those things kuna wenye wanaona zinawamenta, zinawafurahisha. Mwingine akaniambia hata kuna alikuwa na mgonjwa anafurahia akiona, and ikanitouch that nikiacha, okay, ni mimi naacha, but ni society na affect wale watu wachache wenye nawasaidia pale nyumbani, ina affect pia. So mimi vile hizo stuff zina affect my immediate family, ndo inafanya mazee inani affect hata mimi, na ikini affect hivyo nashindwa ku develop even more content. Ndio niko nayo, nimeandika kibao kwa books, but I cannot, sina nguvu ya ku proceed on nayo, like inakuwa ni hard sana kama mi nawaletea hizo shida zote wanapitia. Like saizi my phone ilichukuliwa, my friends walikuja home wakasema hapana, chukua hiyo simu yao kijana asiendelee kusoma hizo vitu, because I had done more videos that I wanted to actually post and even delete the accounts, nifute zote, at least niende low key nitulie. But wakachukua simu wakaniambia, Mulamwah, Relax, itakuwa poa. And sasa unapata baada ya kuchukuliwa simu, people have been calling, people have been doing what, na wanipati. So wenyewe wanakuja nyumbani, unapata home wasee wamejaa wengi, wanatafuta Mulamwah, parents wanashtuka what's going on, and inakuwa ni problem. But na thank everyone mwenye amecome through, wenye wamekuwa wakiweka positive comments. Nasikia kuna wenye wanaandika vizuri, kuna wenye wanaandika vibaya, but nawashukuru sana everybody who took their time to actually come out for me. But na hiyo state napitia, nimebaki kwa ile situation, sijui what to do next. I just don't know what to do next. Sijui, because I just don't know what to do next.